Katika maisha hakuna maisha mabaya na yasiyo na mvuto kama maisha ya kujidanganya. Yaani kwa asilimia kubwa wanadamu tunajaribu kila kisababu, kila hoja, tunatafuta kila njia na kila maneno ambayo yatakuwa yanatutetea sisi kubaki katika kukwama. Yaani unajikuta tu ni mtu ambaye wewe unatafuta kujitetea hapo ulipokwama, sio unatafuta kujitoa. Asilimia kubwa kwa ulimwengu wetu huu, yaani watu sasa wanafundishwa maandiko na wanasoma Biblia kwa bidii, watu ambao hawajaamua kumpa Yesu maisha yao. Sasa Biblia imekuwa ni kizuizi cha wao kumwendea Mungu. Unapomwendea dada, unamwambia dada, hebu acha maisha hayo, mgeukie Mungu, maisha hayo yana hatari. Anakwambia kwamba usihukumu usije ukahukumiwa. Na Biblia inasema, kaka, Biblia inasema ya kwamba makahaba atatangulia kwenda mbinguni. Kwa hiyo mimi nabaki kwa kahaba, kwa hiyo nitakutangulia kwenda mbinguni. Nataka nikwambie Biblia kwa sasa ukiangalia kwa undani utagundua kwamba watu wameanza kuitumia kama ngao ya wao kuto kumpokea Mungu. Ndugu yangu, mimi nachohuzunika ni kwamba hakuna sababu wala hoja wala maneno ambayo yanaweza kuepusha wewe kupata matokeo unayotakiwa kupata, kwa sababu ya lifestyle, yani style yako ya maisha na namna unavyoishi. Hiyo style ndiyo inayoamua ni kitu gani utakachopata baada ya wewe kuondoka katika maisha haya. Kumbuka ya kwamba maisha yako usipoyatoa yatatoka. Roho yako usipoitoa upande mmoja itatoka. Yaani roho au maisha usipoamua kumpa mmojawapo kati ya Mungu au shetani, lazima yenyewe itatoka na kumwendea mmojawapo. Sasa Mungu yeye sio Mungu wa kukuvuta, ni Mungu ambaye anataka wewe uende. Ni kweli imeandikwa kwamba hakuna awezaye kuja kwangu pasipo kuvutwa na Baba, lakini ukumbuke ya kwamba imeandikwa kila mmoja atavuna yale aliyoyapanda. Maanake anamaanisha kwamba kumbe namna za matokeo mengi yatakukuta yanatokana na wewe ulichokuwa unaamua katika maisha kabla ya kufa. Nataka nikwambie hivi, ukumbuke, narudia tena, ukumbuke maisha yako kama hutayatoa kwa upande wa Mungu, maisha hayo yatatoka, yataenda kwa shetani. Kama hutayatoa kwa upande wa kumcha Mungu, basi utayatoa yawe mali ya shetani. Na hata usipoyatoa yawe mali ya shetani, Mungu mwenyewe atayatoa yawe mali ya shetani. Na ndio maana anasema kwa sababu